Assalamu alaikum warahmatullah. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala mabuthi rahmatan lil alamin sayyidil awwalin wal akhirin Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sadatul kiram, ayuha almu'minun, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naikumbusha nafsi yangu pamoja nawe kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu katika imani, napenda kukukumbusha na kuikumbusha nafsi yangu kupitia katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama katika mlango wa sadaqa. Bwana Mtume rehma na amani ziwe juu yake anasema as-sadaqatu tutfi'u ghadabu rabb, sadaqa inapoza na kuondosha makasiriko ya Allah. Tutoeni sadaka zetu, Allah atatuondoshia mtihani huu, ataiondosha balaa hii, ataleta amnin wa amanin wa silmin wa salam katika mioyo yetu, majumba yetu na kila lile ambalo tunalihitaji. Sadaqa ni mlango mkubwa adhim, manufaa yake makubwa mno. Nufaa la kwanza hili la kuondosha ghadhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, kila mmoja anahitajia aondokane na hali hii. Tutoe sadaqat liwajhi llahi jalla wa ala, kwa kusudio tuondoshwe katika mtihani huu. Tutoe sadaka zetu. Alladhina yunfiquna fi sarrai wadh-dharra, wale ambao wanatoa sadaka zao katika raha na katika dhiki. Tukitoa katika dhiki, Allah atatukumbuka katika raha, na tukitoa katika raha, Allah atatukumbuka katika dhiki. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala azijaze nyoyo zetu nur na taufiq, na tuwe wepesi, atujalie wepesi wa kutoa sadaka. Ndugu yangu katika imani, namuomba tena na tena Mola mtukufu azijaze nyoyo zetu nuru, nuru ya Qur'ani, nuru ya salah, nuru ya saum, nuru ya adhkar, nuru ya jamii alibadat, na tusivunjike moyo. Usivunjike moyo. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Kama mu'min itazame aya hii, Mwenyezi Mungu ni muweza juu ya kila kitu. La taqnat, usivunjike moyo. Una Mola mtukufu mkwasi mkuu mwenye nguvu juu ya kila kitu, atatuondosha biidhnihi wa rahmatihi subhanahu subhana. Tufanze sababu. Sababu moja ni hii, as-sadaqa tutfi'u ghadabu rabb, na kadhalika istighfar kama tulivyosema huko nyuma. Wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wama kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Istighfar. Kisha Imamu Shafi'i al-Jalil anasema hajapata kuona kitu kinachoondosha ghadhabu ya Mola au mitihani yake mizito kama tasbih. Yeye katawakkal kwa kuichukua tasbih, tawakkal ichukua sadaqa, tawakkal ichukua istighfar kwa kutawakkal ala Allah. Naam, usijaribu, la tawakkal, usijaribu. Allah hajaribiwi, Allah unatawakkal alayhi, kwa sababu Allah anawapenda wenye kutawakkal, bimaana wenye kumtegemea yeye. Mtegemee Allah kuiondosha balaa hili au mtihani huu kwa kupitia sadaqa, kama alivyosema mjumbe wake mtukufu, rehma na amani ziwe juu yake. Ndugu zangu katika imani, namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min as-sabirin. Subhanahu subhanahu. Wa sallallahu ala nabiyyina wa habibina Muhammad wa alihi wa sahbihi, walhamdulillahi rabbil alamin.